Kuna maeneo muhimu sana ambayo ni lazima tu tuende kwenye kuunda tume ya bunge. Na Mheshimiwa Spika, mimi nakuomba ukubali uweke hii rekodi. Utashukuru utakapounda tume ya bunge, utakayoenda kuyaona na mchango utakaoleta kwenye taifa utanishukuru kama moja ya wabunge wako waliokushauri hapa bungeni. Moja ya jambo ambalo ninaomba liundiwe tume ni ucheleweshaji wa ukamilishaji wa mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. La pili ninaloomba liundiwe tume ni kupanda kwa bei za mafuta kwa kisingizio cha vita ya Ukraine na Russia, na tuweze kujua yale makandokando mengine yaliyomo humo ndani ambao mchezo uliofanya wa bei za mafuta kupanda nchini. Lakini lingine linalotaka liundiwe tume ni bei za mbolea nchini, ambapo bei za mbolea nchini na biashara inavyofanya. Tulikuwa tunafanya vizuri sana zamani, tulikuwa tuna mpango wa kufanya pre-qualification, tulikuwa tuna visit mpaka hata viwanda vinavyozalisha mbolea, tulikuwa tunatumia mfumo wetu ule wa bulk procurement system, tukawezesha mbolea kuagizwa kwa bei ndogo na kusambazwa kwa bei ndogo. Mfumo huo umeuawa. Sasa leo hii tukajue kwamba hizi bei za mbolea tunazopewa hapa nchini kweli zina uhalisia. Na hili swala la mbolea nataka liundiwe tume kwa sababu moja. Hata waziri wa kilimo mwenyewe alipoingia hapa bungeni mchana akatoka na takwimu zingine, kwenye kuhitimisha akatoka na takwimu zingine. Kwa hiyo tutakuja tuone ukweli na uhalisia wa mbolea wanazouziwa wananchi imekaa vipi hiyo. Mheshimiwa Spika, lakini pia nataka tukaangalie swala la malimbikizo haya ya kodi. Hivi ni kweli taasisi zetu za kodi wanafikia mpaka malimbikizo ya trilioni 7.54 za kodi, mnashindwa kukusanya, alafu uwezo wa kukusanya ukawa 10% tu ya kuzikusanya hizo kodi, alafu tunakaa kimya katika hilo. Mheshimiwa Spika, hili jambo ni lazima malimbikizo ya kodi, lakini na mapingamizi yaliyoko kwenye mahakama ni muhimu sana yaundiwe tume sasa, kwa sababu serikali kila tukiiambia haitekelezi hilo.